Miwili kabla ya uchaguzi mkuu ujao, na viongozi wa kisiasa wameanza mbio kuelekea Ikulu. Naibu wa Rais William Ruto sasa akichemka kutokana na uteuzi wa makamishna watakaoteuliwa kuhudumu katika tume ya uchaguzi IEBC.
Sisi hatuna shida na IEBC. Wachaguliwe wale wanachaguliwa kwa IEBC. Sisi tunajua kura inaamuliwa na wananchi pale kwa polling station. Kwa hivyo chairman anaweza kuwa mtu yeyote, commissioner anaweza kuwa mtu yeyote, na sisi tuko tayari and we have confidence in the institutions of our nation.
Kwa sasa tume ya IEBC ina makamishna watatu pekee baada ya wanne kujiuzulu. Nafasi za wanne zingali kutangazwa na tume hiyo. Naibu wa rais akisisitiza cha muhimu ni viongozi kukubali matokeo ya uchaguzi.
Watu wasikuwe na wasiwasi. Nasikia wengine wanasema ati Ruto amechengwa kwa hiyo mambo ya IEBC. Mimi nataka niwaambie hivi, hata wakitaka waweke Oburu Odinga awe chairman wa IEBC, mimi sina shida, mimi sina problem, kwa sababu mimi najua hawawezi kuamua, wananchi ndio wataamua.
Gavana wa Machakos Alfred Mutua, ambaye pia anawania urais, anasema makamishna wawe ofisini miezi 18 kabla ya uchaguzi mkuu.
Hivi sasa makomishina waliopo ni kama watatu badala ya kuwa tisa. Tafadhali harakisha, tuko katika miezi 18 kama vile Kriegler Report ilisema. Tafadhali unda tume ya kuweza kuadvertise, kuwatafuta Wakenya ambao wanaweza husika, tuhusishe sisi viongozi wa vyama tofauti ndio tuweze kuhusika katika mpango huu. Wachague hao, wapeleke pale kwa bunge, wakuwe vetted, ndio tuwe na tume ya uchaguzi IEBC mapema.
Mchakato wa kuwateua makamishna wapya ungali kuanza. Mumbi Chege, TV47.